A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Imepokewa hadithi kutoka kwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kwamba naapa kwa yule ambaye, yani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakuwa ni mwenye kuapa, anasema kwamba naapa kwa yule ambaye kwamba nafsi ya Muhammad, yani nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, biyade, yani imo mikononi mwake, ambaye kwamba hapa Mtume alikuwa anaapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anaendelea anasema, lau yarauna makana, lau watakapoona sehemu ambaye kwamba aliko huyu maiti aliyetangulia, wayasmauna kalama, na lao wangekuwa wanasikia maneno yake, ladhahalu, basi wangeghafilika, wangejiweka mbali, an mayitihim, na wangeshangaa zaidi na maiti wao, walabakau, na wangelia, ala nufusihim, wangelia kwa ajili ya nafsi zao. Wakati ambao kwamba maiti kama maiti amefariki, sisi hatuoni yale ambayo kwamba yanaendelea. Roho ya maiti huwa iko pale, na mahdhari yote, hadhara yote ya maiti huwa iko pale mpaka awe ni mwenye kuzikwa. Ndipo hapo sasa roho yake na kila kitu chake inaanza polepole kutoka duniani. Kwa hivyo anaendelea anasema Mtume, hatta idha humila almayitu, hadi atakapobebwa maiti, ala naashi, juu ya jeneza lake. Ndugu yangu Muislam, ukumbuke kwamba mimi, wewe na mwingine na mwingine ni lazima tutaonja safari ya jeneza, ni lazima tutaonja safari ya kubebwa kupelekwa makaburini, ni lazima tutaonja safari ya kuoshwa, ni lazima tutaonja safari ya kuvishwa sanda na kubaki peke yetu. Kwa hivyo kuanzia saa hizi, ndugu yangu Muislam, kabla hatujaendelea na hadithi, jifundishe kubaki peke yako, jifundishe kuwa peke yako, jifundishe kwamba mimi nimeumbwa kama mimi, familia yangu ninayo, watoto wangu wako, sijui rafiki yangu yuko, jirani yangu yuko, lakini mimi kama mimi nitafariki wakati mmoja, na mimi kama mimi ndiye nitazikwa peke yangu, sitazikwa na mtu mwingine yote yule. Kwa hivyo ndo anasema hatta idha humila almayitu ala nahashe, maiti pindi ambapo kwamba atakapobebwa kwenye jeneza lake, rafrafa ruhuhu, roho yake hupepea kama vile mabawa yanavyopiga, roho yake hupepea fauqa naashi, juu ya jeneza ile, wa huwa yunadi, huku akiwa ni mwenye kunadi. Sisi hatumsikii, sisi hatumuoni, sisi wala hata hatuna habari kama kuna mtu ambaye kwamba anaongea na sisi. Kwa hivyo anasema Mtume, wa huwa yunadi, na huku huyu aliyefariki roho yake inanadi ikisema, ya ahali, enyi watu wangu, wa ya auladi, na enyi watoto wangu, la talabanna. Hii ndio huwa ni wasia wake, anasema la talabanna bikum dunia, dunia isiwe ni yenye kuwachezea nyinyi, kama laibat bi, kama vile dunia ilivyonichezea mimi, dunia ilivyoniadaa mimi, dunia ilivyonimaliza mimi.
Tuangalie watu ambao kwamba wako pembezoni mwetu, tuangalie watu ambao kwamba tunaishi nao, wale ambao kwamba roho yao na nafsi yao na mapenzi yao yako duniani, lakini tuangalieni mwisho wao vile inavyokuwa. Huwa wanajilaumu mwisho wao, huwa wanajilaumu mwishoni pindi ambapo kwamba wanapofariki. Ndo anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hii roho huwa inasema kwamba kuambia wale ambao kwamba wanaombeba, kuambia watu wake, kuambia watoto wake, kuambia marafiki zake, la talabanna bikum dunia, dunia isiwachezee, kama laibat bi, kama vile dunia ilivyonichezea mimi, ilivyonihadaa mimi. Fajamaatul mala, nilijumuisha mali, nilijumuisha mali ya halali na yasiyokuwa halali. Thumma, kisha anasema khalaftuhu, kisha nikawacha mali yenyewe, lighairi, kwa yule ambaye kwamba asiyekuwa mimi. Mali yote ambaye kwamba nimechuma, kila kitu ambacho kwamba nimechuma, hakuna kitu ambacho kwamba nimetoka nayo nyumbani, hakuna kitu ambacho kwamba nimebebwa nayo, hakuna kitu ambacho kwamba nitazikwa nayo, yote na yote nitakuwa ni mwenye kuacha nyuma. Falmahna, basi hongera kwa yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kupata mali ile. Wattabia alayya fahdharu, basi anasema fahdharu, basi jihadharini sana, mithla ma halla bi, basi tahadharini sana na yaliyonipata mimi. Nilikuwa na mali nikaiwacha, basi jitahadharini sana, msiwe na mali mkakuwa ni wenye kuwacha. Mpaka hapa ndugu yangu Muislam, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuchukueni hadithi hii kama ni funzo kwetu, tuchukueni hadithi hii kama ni mwelekezo kwetu, tuchukueni hadithi hii kama ni mwangaza ambayo kwamba inafungua moyo wetu. Turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumnyenyekeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweni karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ridha, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufufue sote na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.